Mimi ya Ibovu likipasuka watu hawalipendi.
Unasemaje?
Nasema kwamba sisi kuhama humu hapana. Humu kwa kuwa tumezoea.
Gilly Bonny Online TV.
Mimi Mbwana Omari Mwengo kikataa liita ya Ibovu.
Sawa bwana Yaibovu, tunashukuru.
Likipasuka watu hawalipendi.
Mnanikumbusha zamani, yai bovu, yai bovu.
Nanuka linanuka nanuka ya inanukaje.
Linanuka linanuka. Fyu fyu fyu.
Bwe bwe tabwero.
Nina ndoo yangu ya kuteka maji, maji ya barafu ya Ibovu oye.
Wo. Hey. Oi. Yes,
Mzee Twanga.
watu wapite. Haya.
Basi sisi tunashukuru maana tulikuja kuwaona wazee wetu hawa. Na mzee Ibovu, muendelee kuwa wavumilivu.
Haina tatizo.
Wawekezaji mliowaleta nyinyi wenyewe.
Twende tu.
Mlikaa kwenye vikao vyenu vya kijiji, mkaamua, mkawaweka wale watu wakaja wakachukua ardhi hii. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ni baada ya matokeo. Lakini kinyume na hapo, wenyewe mlikuwa mnaitana huko na wengine mkawa mnapewa ng'ombe. Nilivyokuja hapa kuna siku watu wakataka kupigana hapa. Kuna watu walikuwa wataki wakae katika kile kikao wakati mimi nazungumzia swala hilo. Lakini swala limefika mbali. Na wawekezaji wale wamepewa mpaka hati ya kijiji. Mwenyekiti wenu wa kijiji yuko wapi?
Na ujue wewe kama hiyo mkweli.
Mwenyekiti wa kijiji
Wewe ndio ujue kama huyo mkweli.
Ndio aliotoa ardhi hiyo pamoja na nyinyi.
Nasema hivi, ujue wewe kama huyo ndio mkweli. Maana yule hayupo katika ukweli. Kama angekuwa katika kweli angeweza kutuona huko. Yule mharibifu.
Tuwe na taratibu tu, wala msio na wasiwasi.
Ndio hivyo ninavyosema.
Japokuwa ni mharibifu, lakini si ndio mlikubaliana mkatoa ardhi?
Na nani? Si hatukukubali.
Kwa nini watu wakaja huku mkawapa ardhi?
Nasema hivi, hatukukubali. Hata ukitazama katika kolamu zetu. Shahidi huyu bwana. Huyu bwana mshahidi, tumekwenda mpaka wilayani. Katizama kunako mikutano, sisi majina yetu hakuna.
Lakini ndio demokrasia. Wenzio wakishaamua na wewe ndio umo umo.
Waamua wengi, sio waamua wadogo.
Poleni sana kwa haya yaliyokuwa yamewacha.
Tushapoa. Tupata lakini ndio hivyo. Tuangalie.
Wala usio na wasiwasi. Ndio maana nimekuja huku.
Sisi tupo.
Ndio maana nimekuja. Lakini kuna kitu kimoja tu kinanipa wasiwasi.
Na nini?
Mimi najua kweli sisi ni Warufiji, mazingira haya tumeyazoea. Lakini ya Ibovu, maji yenyewe haya mwaka huu ni mengi.
Mengi. Mengi. Sisi tunatengeza vitendea kazi.
Vipi hivyo?
Mitumbwi tu.
Kwa hiyo kutoka kwenda juu.
Wala hakuna mtu atakaye kuita katika hii mbele, hakuna mtu atakaye kuita.
Kweli?
Piga kelele. Hakuna mtu atakaye kuita, atakaye kuita si Mrufiji, sio Mnyembele.
Kweli?
Ndio hivyo hivyo, atakaye kuita si Mnyembele. Mnyembele aweze kakuita, kazi yake utafuta mtumbwi. Ndio Mnyembele.
Sawa sawa.
Mpaka Sonyi wanatujua. Naongopa.
Sawa. Huyu mzee wa Sonyo. Sawa sawa. Poleni sana.
Hiyo ndio habari.
Basi mimi nimekuja kuja kuwaona.
Tunashukuru.
Lakini misaada ipo njiani.
Basi Mungu atatujalia.
Imeshaanza kutolewa.
Haya.
Nilikuwa niko huko Kikale, nimeenda katika kambi ya Mkwajuni, Kitumbini, Shimo la Pesa, nimetoka Sonyo, sasa hivi nikasema nipite na hapa nije kuwapa pole.
Sawa.
Najua hapa mama kuna machungu mawili. Kuna machungu ya ardhi iliyochukuliwa na wawekezaji, alafu kuna machungu hayo nayo yaona.
Naam.
Niliwahi kuja hapa mwenyekiti wangu wa UWT, nilikutana na mazingira magumu sana. Wananchi wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanataka kupigana. Lakini nilikuwa nawasisitiza siku zote. Ardhi hawezi akatoka mtu kutoka Mbeya akaja akachukua ardhi huku hivi hivi. Lazima kuna utaratibu mliofanya. Sasa huu utaratibu mliofanya bwana ya Ibovu ndio gharama yake hii inatugharimu leo hii. Wajanja wameshachukua ardhi, na kama mnasema mna mwenyekiti mlimchagua mwenyewe, kwa hiyo madhara yake ndo haya. Sasa tukae tuvumilie.
Ngoja kuna kitu nataka kukwambia kidogo. Unajua mwenyekiti yule unaweza kusema si hatukumchagua. Yale maamuzi yalikuwa ya Magufuli. Maamuzi ya Magufuli kwamba hata katika watu wa vyama wasiingilie, basi hakuna mtu kutoka walivyotegua katika kula maoni, basi ndio wamepita wao. Huo uteguzi. Si mmetuonea? Alafu natuambia sisi ndio tulimtegua. Nyinyi ndio mliomtegua nyinyi kupitia kwa Rais Magufuli.
Poleni sana.
Ishapoa.
Na alipojiuzuru pale, alipojiuzuru yule kwamba serikali nyinyi wenyewe kwamba bwana Gowele alimrudisha kwa nguvu. Wananchi wanasema kwamba huyu kwamba amefanya mabaya ufisadi, lakini ilimrudisha na anaendelea na ufisadi.
Na wewe ulipokuja, unaona tulionana ndani mule. Nilianza kukwambia tu kulivyoondoka tu dungu langu linapigwa moto kule. Siku ulivyoondoka wewe tu dungu langu kule linapigwa moto.
Kisa umesema ukweli.
Nikakwambia wewe kwamba bwana sisi waharibifu wanayetuharibia kwamba ni viongozi nyinyi wenyewe. Nilikwambia mule ndani kwamba sisi vitu vyetu kwamba tuna mashamba yetu tumehujumiwa na viongozi. Na kiongozi yule unayemtaja hapo unayesema bwana Ntwendwe yule yeye kwamba tulikishamwambia kwamba huyu hafai, akachaguliwa muda pale akaambiwa huyu akae, na alipokuja bwana Gowele akamrudisha, akawa anaendelea na kazi ya ufisadi. Na wewe ulipokuja kwamba ulikwenda kukagua kwamba mradi huo huo wa wawekezaji, na uliondoka pale wewe unalia, na ukaenda ukakagua mradi huo huo, na ulisema kwamba mimi nachukua taratibu wenu napeleka katika uongozi kwa Mama Samia.
Ni wavumilivu. Athari ya mambo haya jinsi yalivyo, taratibu hizi sio sawa sawa na chumvi ukichukua ukaweka kwenye mboga, hapana. Kama ni makosa yalishafanyika. Kazi ya mbunge ni kuweza kuzichukua kero. Mimi siwezi nikenda nikasema wewe mwekezaji ondoka. Hiyo sio kazi ya mbunge. Mimi kazi yangu ni kuzichukua kero na kwenda kuzisemea. Na hilo tumelifanya. Na wote ni mashahidi, mnajua. Na ndio maana viongozi wengi walikuwa wamekuja huko. Tukatoka mpaka kwenda kutafsiri mpaka ule kati ya Mtunda pamoja na nini? Pamoja na Muyoyo. Lakini tukaenda mbali zaidi mpaka ile Luhoi ikawa inaonekana kama iko sehemu ya wapi? Ilikuwa ni sehemu ya Nyambele kama sio Moyoyo. Tukaenda tukatafsiri hayo yote. Viongozi wakaja huku wakakaa wilayani wakaamua waliokuwa wameamua. Lakini nataka niwaambie, muwe wavumilivu. Babangu ametoka kusema hapa kwamba bwana, sisi mbunge hatutokuamini mpaka hili lifanyike. Kwa hiyo na mimi naomba endeleeni kuwa hivyo hivyo na imani hiyo. Lakini kilio chenu tulikibeba tukakipeleka mbele ya safari huko serikalini. Endeleeni kuwa wavumilivu. Lakini mimi nawaomba jambo moja. Nawaomba sana, hii hali sio rafiki. Tumezoea kweli mafuriko. Mwaka 68 yalitokea, 74 yametokea, 88 yametokea, 97 sio yametokea, 2020 yametokea, lakini haya safari hii wazee wangu, haya mafuriko ni makubwa. Kwa hiyo naomba tujitafakari katika hilo. Umeniambia uhitaji hata boti huko. Mitumbwi inatosha. Lakini tuna watoto wadogo. Nimepita pale nimekuta watoto wadogo wako shule. Kuna vitoto pale karibia vitano viko shuleni. Sasa watoto wale, nyinyi wazazi mkisema hivyo, watoto wale watafanyaje? Wale hawana uwezo wa kutoka, lakini kama ingekuwa ni amri yao, haya mazingira sio rafiki, wangeamua watoke.
Tunaweza kukubali kwamba tunatoka. Haya, unatuweka wapi?
Wala hakuna shida.
Kambini.
Wala hakuna shida. Tutawachukua tutawapeleka kule Kibiti. Na tukiwapeleka Kibiti tutatafutia maeneo.
Mimi mja Kibiti siwezi. Siwezi kabisa Kibiti.
Aibovu, utashindwa wewe kweli?
Kibiti siwezi, siwezi, siwezi.
Umri huu utashindwa?
Nasema mimi Kibiti siwezi. Maana uchumaji wake siujui. Mimi mtu wa bondeni, uchumaji wa gongoni mimi ndio ujua. Kama si kwenda kuniua.
Huku tutakuja
Hiyo ni sababu ya kwenda kuniua, bora nifie hapa hapa.
na watoto.
Bora nifie na watoto wangu tutakufa hapa hapa. Lakini kwama mimi kwenda Kibiti kwenda wapi? Hamna.
Aibovu, tafadhali.
Ndio hivyo nakwambia. Yamini ya Mungu nakwambia, anayetaka kuondoka ataondoka. Lakini mimi ukisikia kwamba ya babu kama hakikisha tena nchi ishaghariki.
Mimi kidogo nataka nikupokee mzee wangu kidogo. Na mimi nataka kupokea mzee wangu kidogo.
Sasa.
Diwani huyo.
Anazungumza huyu mzee yako sahihi, kwa sababu ukichunguza hii Nyambele, ukianzia huko mpaka ile Matingi, bado watu hawajatoka. Tupo humu. Wengine wanawake zao, ila watoto wadogo wadogo kawahamisha kapeleka wapi? Gongoni. Lakini yeye mwenyewe ana nafuu ya kutega nyavu. Akitega nyavu kapata samaki yake 10 kaweka utalani. Akipata siku 5 kapeleka Chombe, atarudi na dona. Akirudi na dona anaendelea kuvua. Hii ndio maisha sisi wa Rufiji tushazoea. Sasa ukimpeleka kule akalime muogo au akaanze maisha mapya, umemuua.
Atakula utakula leo? Anakula leo Kuna chakula gani chakula leo pale uende ukapata?
Hayo maneno sahihi kabisa mzee wangu, huyo umemuua. Lakini hapa kashazoea, ndio maana anasema hata kwa kumpiga fimbo aondoki. Sio yeye tu, hata mimi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.